Habari zaidi.
Kimsingi tayari na yeye yupo, tumeshamkabidhi kwenye vyombo vya dola. Msika yuko hapa, huyo Mr. Jimmy S. Amani yupo, tumeshamkabidhi kwenye vyombo vya dola hapo. Kisheria mbele ya macho ya sheria ni kosa. Kwa hiyo kuna taratibu wa kipolisi ambao tayari tumewakabidhi, wataendelea nao, lakini na kile kilichopotea lazima kilipwe, hakuna kitu cha bure.
Habari zaidi.
Sana naitwa Mhandisi Jahurula M. Jahurula, meneja wa TANESCO mkoa wa Temeke. Tuko eneo la Kurasini, mtaa wa Tumbaku Club. Tulikuwa tuko kwenye shughuli zetu za kawaida za ukaguzi, kuwapitia wateja wetu kuona wana changamoto gani tutatue, lakini vile vile kuangalia miundombinu yetu. Sasa hapa tulipo kuna mteja ambaye ana kampuni ya Royal Recycling Company Limited. Mteja wetu Mr. Jimmy S. Krita. Huyu ni mtumiaji wa three phase na tumemkuta anatumia umeme wetu 100% haupiti kwenye mita. Kwa hiyo tumechukua hatua, tumekata na umeme na taratibu zingine za kushirikisha vyombo vya dola, na nitumie fursa hii tu kuwaomba wateja wetu, haya mazoezi ni endelevu na sisi hatulali usiku na mchana, tunafanya kazi hii, lakini na wao wanapokuwa na changamoto, milango iko wazi wakati wote, watujulishe ili tuweze kuwahudumia, lakini wafuate taratibu za kutumia, kwa sababu huyu bwana ana kiwanda ambacho kinatengeneza mifuko hii ambayo wanatumia wakulima kupandia miche, lakini na karatasi za nylon ambazo wenzetu wa ujenzi wanatumia kutandaza kwenye mabarabara. Kwa ni jambo ambalo kweli halipendezi mbele ya macho ya umma, kwa sababu serikali inatumia gharama kubwa kusafirisha umeme mpaka kufika hapa Kurasini, lakini kuna mtu kwa nia ovu tu ya kwake anaamua kutumia bila kupita kwenye mita. Kwa maana hiyo sasa hivi tumeongozana na maofisa wa polisi na tayari wanaendelea na taratibu zao. Hii ni sehemu ya kazi yetu. Kila siku kuna timu zinazunguka kupita kwa wateja. Hii operation ni endelevu na tumeungana leo timu ya mkoa wa Temeke na timu ya kanda, na tunafanya kila siku, na usiku kuna ratiba, kuna mahala tunapita. Kwa hiyo tuwaombe tu na wateja wenye nia ovu wanachafua taswira, kwa sababu wateja wetu sisi tuna imani ni wateja waungwana. Sasa hawa mmoja mmoja wanaojitokeza wanachafua kabisa juhudi za serikali kumfikishia mwananchi huduma. Kwa sababu sasa hivi bado tuko hapa kwenye eneo la tukio, hatujafanya mahesabu, lakini umeme alikuwa ameuchukua kabla hujaingia kwenye mita, ameweka kebo yake. Nadhani unaweza ukaiona hapo juu. Amechukua hapo, ameenda kupeleka kabla umeme haujaingia kwenye mita, amepeleka kwenye mashini zake, na tumechukua takwimu zote. Kwa hiyo tutaenda kurejelea mahesabu yetu baadaye tunampa, lakini taratibu za kipolisi zinaendelea. Kimsingi sisi tunatengeneza gharama, tunampa ule umeme wote aliotumia ambao haukupita kwenye mita, atawajibika kulipa, lakini kisheria mbele ya macho ya sheria ni kosa. Kwa hiyo kuna taratibu wa kipolisi ambao tayari tumewakabidhi, wataendelea nao, lakini na kile kilichopotea lazima kilipwe, hakuna kitu cha bure.
Jina yangu naitwa Steven Maganga, ni afisa wa usalama wa shirika mkoa wa TANESCO Temeke. Tumefika kwenye kiwanda hichi ambacho kiko maeneo ya Kurasini, karibu na jengo la uhamiaji. Hichi kiwanda kinashughulika na uzalishaji wa mifuko ya plastiki. Kwa hiyo katika ukaguzi wetu tumebaini hujuma kubwa ambayo shirika na serikali kwa ujumla inaipata la wizi wa umeme. Kwa hiyo kama ambavyo mmeona ni kwamba mteja ameweza kutumia umeme katika mashine zake za kuzalisha bila kulipa kabisa. Sasa nini tafsiri yake? Hii inadhoofisha jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha nchi inapata fedha kwa kupitia kodi, lakini pia Inarudisha nyuma jitihada za TANESCO kuweza kusambaza huduma kwa wateja, maana mapato ya shirika yanaathirika. Mtu anapotumia umeme bila kulipia, maana yake anafifisha mapato ya shirika. Kwa hiyo ni waombe ndugu wa Tanzania na wananchi kwa ujumla kwamba hebu tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, lakini tumuunge mkono shirika letu, maana ni shirika la umma la Watanzania wote, kwa kuhakikisha tunakuwa wateja wenye weledi, waaminifu, waadilifu, ili jitihada hizi za kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma ya umeme linafikiwa. TANESCO inafanya biashara ya umeme, inatoa huduma ya umeme. Kwa hiyo tunapouza umeme ndio tunapata fedha. Lakini kama sasa mtu anatumia bila kulipa, manake it's obvious mapato yanakuwa yameathirika. Kwa hiyo kipato cha shirika baada ya kuongezeka ili kiweze kutumika kupeleka huduma maeneo ambayo hayajafikiwa na huduma hii kinashuka, na hivyo hatuwezi kufika kwa spidi inayotarajiwa na serikali kama wateja wengi wa namna hii wataendelea kuwepo. Hii ni tukio kubwa, ni kosa la jinai, ni uhujumu uchumi. Kwa hiyo tuko na vyombo vya usalama hapa. Kwa hiyo sheria itachukua mkondo wake, tutafuata taratibu za kufikisha kesi polisi na hatimaye tutakwenda mahakamani ili haki ya mteja huyu ipatikane, lakini na haki ya shirika pia iweze kupatikana. Ni wale ambao hatujawafikia wafahamu tupo kazini usiku na mchana, tutaendelea kupita. Kwa hiyo iwe kama notice kwao, tumeshawajulisha, lakini ni notice ya mara ya pili kwamba muda wowote usiku na mchana tunaweza kuja bila taarifa. Kwa hiyo kama una mpango ni bora ukaachana na hiyo kitu, na nikuombe, nikushauri kwamba ina gharama, kwa sababu hili ni kosa ambalo linaweza likakupelekea kifungo pamoja na faini au kifungo kadri ambavyo vyombo vya sheria itaona inafaa.
Kwamba mteja wetu ameingilia miundombinu ya shirika kwa kukata supply yetu ya TANESCO kutoka kwenye bracket na kujiwekea PC cutout na pia kubadilisha kebo yetu kutoka 10 mm na kujiwekea 50 mm. Kwa baada ya kufungia hii kebo yake ya 10 ya 50 mm, akaamua kujiungia kebo nyingine ambayo inaingia kwenye matumizi yake ambayo ni sehemu ya kiwanda kidogo, na akaiungia na mita yetu ambayo inaonekana kama ilivyo hapo kupata supply kwa matumizi madogo madogo ya ndani. Kwa matumizi yake makubwa zaidi ni haya ambayo yanatokea kwenye PC cutout, yakaingia hapa, yakapita chini hapa na kuelekea.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.